Katika msimu huu hapa wa mfungo wa mwezi mtukufu kabisa wa Ramadhani, tumeona nidhamu kubwa sana ya mastaa, which is very good thing, ambacho mimi naona kama ni kumheshimu Mungu, kuheshimu mwezi, lakini pia wao wenyewe kujitakasa kiroho na kimwili. Sasa muonekano wa Zuchu ndio huo, and of course nakuletea mionekano ya mastaa wengine wengi sana ambao katika mwezi huu mtukufu wameamua kujistiri vizuri sana regardless dini zao, wameamua kuweka mbali udini, lakini wameamua tu kuheshimu na kuupenda mwezi huu hapa mtukufu. Huyu ni Zuchu bwana. Na kama tunavyofahamu Zuchu ni mtoto wa Kiislamu, tena ni moja kati ya mastaa ambao wanathamini sana linapokuja swala la dini. Na katika mwezi huu mtukufu amefanya vitu vingi vya kushangaza, lakini kabla hatujaangalia vazi lake ama mavazi au the way amejistiri ama anajistiri katika mwezi mtukufu, wacha ni kuonesha alichokifanya katika ukurasa wake wa Instagram. Wacha tupite kwenye ukurasa wa Dazu, ili tuweze kuona amefanya nini. Huu ni ukurasa wa Zuchu wenye followers zaidi ya milioni 5.9, na ukishuka chini inakwambia no post. That means kwamba hakuna picha wala video ambayo inapatikana kwenye ukurasa wa Zuchu, lakini pia profile picha imeondolewa. Utajua huu ni ukurasa wa Zuchu kwa sababu una blue tick na followers milioni 5.9, unaelekea milioni 6, na posti hakuna hata moja. Kuna watu wanadhani amefuta posti, lakini ukweli ni kwamba ameziachieve zile posti, na mwezi utakapoisha basi ataziachieve na zitarudi kuonekana kama kawaida. So huyo ni Zuchu bwana, ambaye ameweza kufanya hayo aliyofanya kwenye Instagram kwa ajili ya kuheshimu mwezi mtukufu wa Ramadhani. Recently Zuchu amekuwa hatuposti muonekano wake katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, lakini nimekuwekea huu muonekano wake hapa ambao aliweza kuonesha mwaka 2022 katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, na kama unavyoweza kuona hii ilikuwa pia ni mwezi huu akawa amevalia juba lake safi kabisa, juba zuri kwanza alafu safi linawakawaka, yani linameremeta, na watu wengi walimpongeza kwa muonekano ambao aliweza kuwa nao Zuchu, kutokana na kwamba ni mtoto wa Kiislamu na alijua kujistiri kweli kweli katika mwezi huo mtukufu wa Ramadhani. Lakini pia wale watu ambao wanapenda fashion katika kila kitu waliweza kupata fashion mpya kwenye upande wa majuba. Wale wavaa mabaibui wale walipata fashion mpya ambayo ni nzuri, yani ukivaa mwanamke wa Kiislamu unaonekana umetokelezea kweli. So huu ni muonekano wa Zuchu inapokuja swala la mwezi mtukufu wa Ramadhani. Huyu hapa anaitwa Fahima. Ni baby mama wa Rayvanny, na kama mnakumbuka Fahyma alibadili dini na kuwa Mkristu inasemekana, and of course kwa tunaona picha akiwa kanisani yeye pamoja na baba mtoto wake yaani Rayvanny pamoja na mtoto wao Jayden. Lakini tunaona mwezi mtukufu huu ametupostia hiyo picha yake akiwa amevalia hijab. Yeye kwa upande wake kwenye ukurasa wake wa Instagram hajafuta picha aina yoyote, picha zake nyingine zote zipo, lakini ameamua kutuwekea picha ambayo inaashiria kwamba yuko vizuri katika swala la dini yake, na huenda pia ikawa anafanya vizuri pia katika masuala ya kufunga. Na hapa ametutakia Ramadan Karim, akasema Ramadan Karim to all Muslims, na akatupostia kapicha ka ushungi. Of course ni pambe mwenyewe amenyoa para lake sasa hivi, utamwambia nini? Na kisha tunakuja kukutana na huyo hapa Gladness Kifaluka ama Pili Kisuswadu. Huyu ni mwigizaji wa tamthilia bwana Kitimtim. Yeye mwezi huu hapa mtukufu ameamua kutupia zake abaya lake kama hivyo, alafu akaandika, nawatakia ndugu zangu Waislamu mfungo mwema, Mwenyezi Mungu awatimizie haja za mioyo yenu, sisi Wakristo tunawapenda sana. Na kama nilivyowaambia hapo awali ni kwamba haijalishi mastaa wetu ni Wakristo ama Waislamu, lakini wote wamekuwa wakitoa hamasa ya watu kuweza kujistiri mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, lakini pia na kuweza kufunga. Kwa hiyo Gladness yeye ni Mkristo, isipokuwa amejaribu kuonesha mashabiki zake ambapo wana followers wengi kwenye ukurasa wake wa Instagram, so anawa inspire kuweza kujistiri pamoja na kuweza kufuata kile ambacho kinatakiwa kufanyika katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, na huu ndio muonekano wake katika mwezi huu hapa mtukufu. Kongole sana kwake kwa kuwa inspiration nzuri sana kwa watu wake ambao wanamfuatilia. Najua anasepa na kijiji kikubwa tu, so mwingine anaweza kaona hivi afu akaona hebu nifanye hivi kwa sababu fulani kafanya bwana, ameni inspire kwa namna moja ama nyingine. So hii ni kitu kizuri kwa kweli. The Angel is here. Huyu ni mtoto wa Suraya Kwa wengi tunamfahamu kama Sanchi World, Sanchoka, na huyu mtoto bwana amezaliwa juzi juzi tu hapa, lakini do siku zinakimbia, mtoto ameshakuwa mkubwa hatari. Kwa wale msiomkumbuka Sanchoka, hebu tujaribu kupita katika page yake. Unakumbuka alikuwa ni moja kati ya wanadada waliokuwa wanapenda kupiga zile picha zetu zile, unajua unaonesha umbo lako sana yani, lakini baada ya yeye kuweza kubadili dini na kuweza kuwa Muislam swafi, basi hivi amebadili dini ama amekuwa Muislam swafi? Sina uhakika na hilo, lakini huu ndio muonekano wake pia kama mama mzazi wa mtoto wake huyo aliyemposti, na vile vile ameweza kuonesha jinsi ambavyo amejistiri katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, lakini pia ameandika caption ya kuwatakia Ramadhani njema Waislamu wote, na alichokiandika anasema kwamba nawatakia ndugu zangu wote katika imani funga njema yenye kukubalika mbele za Allah, Ramadhan Karim wa saum makbure. Huyo ni Sanchoka. Zamani ndio alikuwa anafahamika hivyo, lakini kwa sasa hivi anafahamika kama Suraia. Of course alikuwa anajifunza pia Quran, na anasema mwenyewe kuwa anajifunza yeye peke yake, yani anatumia tu simu. Siku hizi bwana, digitali imeturahisishia almost everything. Kwa watu ambao pia wanatamani kujua kwamba huyu mwanadada amekuwa katika kitu gani ambacho kimempatia umaarufu, jamani, shepu yake ama muonekano wake wa umbo lake kubwa sana ndio kitu ambacho kimempatia umaarufu. Sio mwimbaji wala sio mwigizaji, lakini amejizolea umaarufu sana East Africa, yeye pamoja na mama yake mzazi. Wanakuambia kanipa mama, na kitu alichopewa na mama yake, nadhani mnaelewa wenyewe. Kwa wale watu ambao mnamfuatilia kwenye Instagram yake, I hope balaa lake mnalijua vizuri sana. Sasa huyu ni Sanchoka na huo ndio muonekano wake wa siku hizi. Of course sio Ramadhani peke yake, siku hizi amekuwa ni mtu wa kujistiri sana. Yani mimi kiukweli I really love her. Siku hizi amekuwa ni mtu wa kujistiri mno, hataki kabisa mambo ya kukaa kujianika anika huko kwenye mitandao, hapana. Amekuwa anafunika vizuri sana mwili wake, mabaya ndio amekuwa nyumbani kwake, lakini vile vile si kwamba hatuoni tena shape. Of course tunaiona bwana, tunaiona shape yake, lakini ikiwa katika stara kweli kweli. Lakini zamani ilikuwa ni anahakikisha tunaona na tunaelewa kinachoendelea. Idi na wakeze nao wamehakikisha wanatokelezea vizuri sana. Kuna Mama Ashura hapa, alafu kuna huyu hapa Neema wa 20%. Sijui kama kuna watu mnamkumbukaga yule mwanadada aliyeigiza kwenye ile movie katika ule wimbo wa 20%, Mama Neema Neema ulimwacha na siku 8. Yeah, huyu ndio Neema mwenyewe. Jamani, kina 20% kweli washaanza kuzeeka, kwa sababu umri ambao yuko na huyu dada kipindi kile tunamwangalia ilikuwa ndio umri wetu sisi, but imagine now ndo tuko tuna look kama hiyo hapo, kwa sababu sisi wote tuko hivyo. Anyway, so Idi na wake zake kutokea katika tamthilia ya Jua Kali wamekuwa na muonekano huo hapo, na hii nadhani ni picha kwa sababu ya tamthilia, of course sio real life, lakini wameamua kujistiri na wamependeza jamani, au sio eh? Moja kati ya mastaa ambao waga wanapenda sana kuacha mwili wazi ama kuacha mwili nje kutokana na aina ya nguo ambazo wanavaa, basi ni Gigy Money. Lakini ukiangalia katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, Gigy kupitia ukurasa wake wa Instagram amekuwa akitupostia picha ambazo zimekuwa zikifurahisha kidogo, kwa sababu amejistiri kweli kweli. Umeona eh? Na amejua kujistiri, hasa ukiangalia juba limefungwa kweli kweli, lakini sasa ndo anakula. We Gigy, we, wala mchana wewe wajua wewe. Bwana, hii ni mchana kabisa hii. Naona kuna watu waga wanasemaga watu wanaokula mchana ni makobe. Kupitia ukurasa wake wa Instagram pia ameweza kuinspire watu wengine kuweza kujifunika, lakini sijui labda hii, lakini ni futari. Hii ni futari of course, na hapa ameandika kwamba iftari with my bossy, kanitoa nikale mambo mazuri ninenepe kidogo, thanks bossy Zamaradi. So Zamaradi na Gigy walienda kula zao futari. Nataka kuona muonekano wa dada Zama kidogo tuweze kuona na yeye pia anaonekana vipi, lakini hii video imejaa sura ya Gigy Money. Anyway, huyu hapo ndio Zama na huo ndio muonekano wake katika iftari ambayo pia amemwalika dada kwa Gigy Money. Lakini kupitia hizi picha hapa, caption yake ilikuwa inasomeka kwamba mwezi wenu nitauheshimu ila kufunga siwezi jamani, na sitaki kuwa muongo, na ukitamani umefungulia, na ni nini nijidanganye nafunga na wakati nina vidonda vya tumbo. Ya leo kidogo imekuwa kali, naishia saa 8, na hii yote wameataka Kuku Kuku TZ. Yaani hapa anafanya promotion ya hizo, huyo mpishi wa hizo nyama za kuku hapo ndio amelipia tangazo jamani.
So sometimes tunavyoviona kwenye Instagram huku kuna watu wanachukuliaga very serious, lakini wenzao wanaingizaga hela. So huyo ni Gigy, na hivyo ndivyo ambavyo Ramadhani yake ama mwezi wake mtukufu kwa upande wake, japokuwa ni Mkristo, ilikuwa. Anaitwa Batuli na hapa alikuwa amekutana na Sanchoka bwana, na caption inasomeka futari na daku zimekutana. Ehe, kwa hiyo hapo walikuwa wamekutana kwa ajili ya kupata futari, au sio bwana? Kwa sababu daku naamini ni usiku wa manane, kwa kila mmoja anaweza kuwa nyumbani kwao ametulia. Lakini muonekano wa Batuli ndo huu hapa katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Huyu dada ni mzuri jamani, acha kabisa. Na hapo ndio ameweza kujistiri sana. Siku hizi amekuwa ni mtu wa kujistiri zaidi. Of course tangu zamani alikuwa ni mtu wa kujistiri, but nowadays amekuwa anaongeza dose. Yani huwezi kukutana na picha yake ambayo amevaa hovyo hovyo. Pengine umri nao unachangia bwana, na ile taste ya mtu. Kuna watu wanapendaga tu aina ya nguo fulani, na naona siku hizi Batuli ndio amekuwa akipenda sana nguo za kujifunika vizuri mwili wake. Lakini pia kipindi cha hivi karibuni mnaona majuba yamekuwa ni mengi sana kwa upande wake. Kwa upande wa dadako hapa Jennifer Kanumba, kama ambavyo tunamfahamu sana kwa jina hilo, yeye amekuwa tu ni mtu wa kujistiri sana. Hata ukipitia ukurasa wake wa Instagram amekuwa ni mtu wa kujistiri, but this month hajaposti picha yake ya mwisho ya kusema kwamba jamani, hapa ndo nimejistiri, huu ndio mwisho wa mwezi sijui wa Ramadhani. Hajatoa salamu zozote, and of course mara yake ya mwisho kuposti imekuwa ni muda kidogo tangu kujiposti yeye mwenyewe bila kusema kwamba yuko kazini, imekuwa ni kitambo kidogo, na ilikuwa ni November 2023. So huyu si mtu wa Instagram sana, lakini ni mtu ambaye amekuwa akijistiri sana. Hata ukiangalia katika Instagram yake utagundua tu amekuwa ni mtu fulani hivi wa kujipenda, kujikubali, kujistiri, si mtu wa mambo mengi, na ndio maana huwezi kumkuta ana trend ovyo kwenye mitandao ya kijamii, kwa sababu mitandao bwana, ili utrend lazima ufanye vitu vya hovyo, vitu vya ajabu ajabu. Hapo mbona mjini utaenda dakika 0 tu. So guys, nadhani leo tuishie hapa, na mimi binafsi niwatakie tu Ramadhan Karim. Tukutane tena next time. Bye bye.